Panda, panda, panda.
Subscribe ndani ya Mtaani TV upate habari zote za mjini zinazobamba kwa sasa.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacy.
Kwa mara nyingine tena, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako ya Mtaani TV katika makala yako ya mapenzi na mahusiano, leo nawaletea hii nitabezi sana kwa wadada. Nitawaelekeza jinsi ya kunyonya uume kwa mwanaume. Kifikra, kunyonya uume ni kazi rahisi sana, lakini kiutendaji sio kazi rahisi hivyo, kwani unahitaji ufundi kiasi ili kumfanya mpenzi wako afurahie mdomo wako huo kwenye uume wake. Tuende moja kwa moja bila kuchelewa, ni kuanzia hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza inabidi uanze kwa kubusu katika mtindo wa kulamba maeneo yaliyo karibu na uume, hasa sehemu ya ndani ya mapaja. Anza paja la kulia na hamia paja la kushoto. Endelea na safari yako ya kulamba. Tumia mkono wako mmoja kushika sehemu ya kiuno pale karibia na uume. Hatua ya pili, uume unaanza kujisogeza, na maanisha ukiwa umesimama au umesisimka. Sasa ili usikuharibie utamu wa kubusu, ushikilie kwa mkono wako mwingine kama vile umeshika mua au chupa ya soda kwa juu, na peleka mkono huo juu na chini, huku ukiendelea kubusu kwa kulamba. Hapo ndipo namaanisha kwamba kama unamfanyia masturbation mpenzi wako vile.
Au alipotumia maji kama nakununulia tano, nakwambia
Hatua ya tatu, wakati mkono wako ukiendelea na safari ya juu na chini, hamisha mdomo wako kwenye makende au kwa lugha nyepesi Waswahili wanaita pumbu ya rambe taratibu, ukiweza ya kueshe na mate, yani yapakaze mate kwa kuingiza yote mdomoni.
bye bye kesho. So mbunge wa huku Malechela ndezi mji wake akao madarakani.
Namaanisha hapo sasa unafuata kitendo kwamba unachukua zile pumbu unazikuwa kama unazimung'unya mdomoni mwako, na ukitembeza ulimi taratibu kwa uangalifu na meno yako wakati unayabubujia, kwani utakosea kidogo tu huwa yanauma. Kwa utakuwa unazimung'unya kama mtu ambaye anamung'unya pipi yale mapumbu. Toka sehemu hiyo ya makende kwa kubusu taratibu, wakati unaelekea kwenye uume, tumia mkono wako kwenda juu chini. Hapa namaanisha kwamba kama nilivyosema awali, kama unafanya masturbation kisha anza kulamba katika mtindo wa kunyonya kwenye shina la uume. Ulambaji wa hapa unategemea na wewe mwenyewe, unaweza lamba kuanzia chini kwenda juu kuzunguka uume, au unalamba kwa mtindo wa kubugia hatua kwa hatua, kiupande upande, au kama umeenya mua kwa kutumia meno yako. Unajua mtu ambaye anamenya mua, kwa wale nazungumzia ambao wanatumia meno, sio kisu kama sasa hivi ilivyo mjini. Hatua ya tano, kwamba sasa unaweza ukashusha mkono wako na kushika kule mwisho wa shina la uume. Kufanya hivi kutakusaidia wewe kujua kiasi cha uume unaweza kumudu ndani ya mdomo wako. Hasa kama unataka kumpeleka mpaka kwenye koromero, angalia si tu kwa sababu kwamba unapofikia hatua fulani kwenye mdomo unaweza ukahisi kama unatapika. Hata ukichukua kidole chako kujaribu kuingiza utahisi kama unatapika fulani hivi. Sita na ya mwisho, anza shughuli sasa ya kunyonya uume na zingatia zaidi kumkichwa, kwani ndiyo kunako utamu. Yaani kwamba usiende mbali sana na kichwa kile cha uume, kwamba pale ndipo mwanaume yote utamu wake wote ulipojaa pale. Kwa kutumia midomo yako ya nje au lipsi, ficha meno yako ili yasikwaruze, halafu endelea juu chini, huku ukipunguza na kuongeza kasi ya kunyonya. Kitu cha muhimu tunachokuzingatia, hakikisha unatumia mikono yako yote.